Yesu ametupa mamlaka ya kuponya. Yesu ametupa mamlaka ya kuponya maradhi yote, maradhi yote. Ametutuma tutangaze injili ya Bwana. Ametutuma tutangaze injili ya Bwana. Wow guys, kwa majina naitwa Nyota Alex ama kupenda niite Ani. Mimi ni mwimbaji katika kundi la New Jerusalem Band. Nimekuja hapa kuwatambulisha na kuwafahamisha kwamba mnamo tariki 26 mwezi wa 4 mwaka 2026 tutakuwa na tamasha letu la concert ambalo litaweza kufanyika hapa katika kanisa letu la Friends Church Quakers Kakuma. So guys, kama nilivyosema kwamba wale wapendwa seven, kuna style nyingi ambazo tumeandaa, kuna hip hop, kuna afrobeat na kuna rumba. Kwa wale wapenzi wa rumba, nakwambia utacheza rumba nani mpaka siku hiyo ujisahau, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Yesu. Vile vile pia tumealika watu wa kutoka Beteli Gospel Church. Hao ni watu ambao watatuburudisha katika nyimbo za kusifu na kuabudu. Nani nakwambia hawa watu ni shida, wanasifu Mungu na kuabudu mpaka mbingu zishuke. Imagine tutakuwa live. Tutakuwa live katika chaneli yetu ya YouTube, katika chaneli yetu ya Facebook pamoja na TikTok. Ukitaka tu kutusearch, enda usearch New Jerusalem Band, utatupata, maanake tutakuwa live.
Shalom, shalom wana wa Mungu. Kwa majina ninaitwa Sefu Gaspar. Mimi ni kiongozi wa kundi la New Jerusalem Band inayopatikana Kakuma 2 Zone 2 Block 2 Friends Church Kakuma ama Kweka. Nimekuja mbele zenu kwa taarifu kwamba tunaandaa tamasha. Tunaandaa tamasha hapa kwetu Kakuma Friends Church, na hiyo tamasha itafanyika tariki 26 mwezi wa 4 mwaka 2026, na nimekuja mbele yenu na tiketi hizi. Hizi tiketi ni za kwa gate. Hii tiketi tunalipisha 200 peke yake. Unakuja na 200 yako utazipata hapo getini, na hata kama uko nyumbani unaweza kutupigia simu, hata uko na 200 tunakuja kukuachia, kwa sababu kuna wale ambao tayari tumeshawapea watakuja tu kuonesha na wanaingia mara moja. Hii ni za getini. So hii tiketi ambayo tuko nazo hapa, hizi ni tunaziconsider kama VIP. Hii ndio VIP yetu. So hii unaonesha kwa geti, wanakuingiza wanaingia ndani, ndani utatoa 500 kupanda juu. Ndio tunaanza kulipisha kwa hizi tiketi. Tunakualika kwa upendo wa Yesu ukuje ili tupate kuhudumu hiyo siku kwa pamoja. Tunaamini mambo yatakuwa mazuri sana, yatapendeza, yatafurahisha, kila kitu kiko sambamba kabisa. Na ukitaka kutupata zaidi unaweza kunipigia kwa nambari 0787830793. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Utani test kwa WhatsApp mara moja utanipata. Kwa maelezo mengi zaidi sana utayapata huko, kwa sababu mimi niko online kila muda na kila dakika. Asanteni sana na nimewakaribisha kwa jina la Yesu. Karibuni.
4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1, so 4 to 1 D Ben KRC, K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Na masaidi kuna mambo hapo itakuwa poa, ki introduce solo ndo mambo bambe zaidi. Bro, ni aje?
Poa sana.
So labda unaweza kuambia audience pale tu unaitwa nani, umetokea wapi na kitu gani unashusha nacho sana hapa kambi?
Mimi naitwa Charles Zeno. Mi ni mwimbaji hapa Friends Church. Mimi ni mwalimu mkuu wa New Jerusalem Band. Mimi ndo nasimamia nyimbo zote, program zote za nyimbo ziko chini yangu.
Wow, so labda audience pale washijue kitu gani kimetuleta hapa, unaweza kuwaambia kitu gani kimetuleta hapa siku ya leo?
Siku ya leo tumekuja kutangaza program yetu ya concert ambayo itakuwa date 26 mwezi wa 4 na saa 7 kamili hapa kwetu Friends Church Quaker Kakuma 2. Yeah.
So nafikiri date hiyo 26 kuna kanisa nyingine ambayo imepanga date hiyo kufanya concert pia. So labda unaweza kutuambia, unaweza kutushawishaje sisi audience kuja hapa tuache huko?
Yeah, kushawishi mtu akuje hapa ache huko, hiyo ni ngumu, lakini si ngumu. Unajua audience ni mtu ambaye anaona.
Yeye ndo anajua nikienda hapa nitabarikiwa na nikienda huku nitabarikiwa zaidi. So sisi tunajiamini, ndio maana tunasema kujeni, tunawaalika kujeni, mtapata mambo mazuri hapa. Ya, hatujakataa wasiende huko, hapana. Kila mtu anaenda mahali ambako ana moyo wake unataka kwenda, lakini nakualika wewe ambaye unanisikia, njoo hapa kwetu Friends Church. Siku hiyo itakuwa ni moto, moto wa Yesu, si moto moto tu, moto wa Yesu. Utabarikiwa peke yako na utashuhudia makuu ya Mungu.
Oh, so labda kutuambia sisi pia ambayo tujui, mbona ukachagua date 26 siku date nyingine tofauti nayo?
Hiyo deti ilipangwa tokea mwaka jana, kwa sababu mwaka jana tulikuwa tunapanga tufanye mwezi wa 8 concert, lakini kundi zingine zikapanga mwezi huo. Ambassador ilipanga mwezi huo, na Exodus Band ikapanga mwezi huo, ikabidi sisi tu stop, tupange huu mwaka sasa, ili na sisi tufanye, tuachiane muda. Tukapanga date 26. Hiyo ndo ilikuwa tokea mwaka jana tukapanga, lakini tukasikia pia wenzetu pia wanapanga date hiyo hiyo, lakini tuliitana tukaongea tukayamaliza, wamoja wa postpone tukayamaliza, tulikuwa hapa kwetu hapa tukayamaliza, tukapanga mambo mengine, lakini baadaye tena wakakiuka wakasema hawawezi wakapostpone. Tukaona yote ni sawa tu, si mbaya.
Wow.
Wacha kila watu wafanye kazi yao vile gisi wanafanyanga, Mungu ndo anajua. Yeah.
So concert hii ambayo mmeandaa kuna support ambayo mmetoa nje ama ni kanisa kama kanisa imejiongoza peke yake?
Ya, ni sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe.
Hakuna support yote ambayo mmetoa nje?
Nje hatujapata support, lakini tunahitaji support sasa kwa watu, ila tumejisimamia sisi wenyewe. Ya, lengo la concert yetu ni tuko na project tunataka tufungue ya kuweka recording studio hapa. Ndio lengo la concert yetu, tupate pesa and then zile pesa ambazo zitapatikana tufungue studio. Na ndio maana nawaalika sana, kwa sababu project ambayo iko hapa itasaidia waimbaji wengi, sio sisi tu, waimbaji wengi wa hapa kwetu watasaidika kwa hiyo project yetu. Kwa hiyo usikose kufika.
So for example tutoke tukuje hapo ukue tukule disappointed tukuje kuta mbona tulikuwa tegemea si hivi, wewe tuambiaje siku hiyo?
Sidhani kwa sababu najua hapa kuna Mungu na tuko sure na kitu ambacho tunapanga. Tuko sure. Tukipanga kitu hapa kinakwanga kinatiki. Mungu anasimamaga na hatujawahi anguka, hatujawahi fail. Yeah, kwa hiyo usio na wasiwasi, ukifika ile matarajio yako utayakuta.
Wow.
Yeah.
Tunakubali sana. Good spirit. So niko swali moja kwa upande wa sijui nikumbushe tena jina ya ambassador, I mean ya band yenu.
Bendi ni New Jerusalem Band.
So, New Jerusalem Band. So New Jerusalem Band umeandaa tamasha hii kama kunani kuhamasisha vijana ama lengo ni gani zaidi?
Cha kwanza ni kutangaza Injili. Hiyo ndio lengo la kwanza, kutangaza Injili, kwa sababu Injili ni muhimu, itangazwe kwa mataifa. Na kingine kuhamasisha vijana. Unajua watu wanaboeka, hakuna tamasha za Kikristo. Ya, hiyo pia ni mojawapo ya kuhamasisha vijana. Na kwa lengo ile ile tu nilisema pia kutafuta pesa ya kufanya mradi wetu wa studio. Ya.
Neno moja kwa wale ambao wanasema kuwa ujana kwanza unakula afu mambo ya Mungu baadaye, unamwambiaje mtu kama huyo?
Unajua Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine utazidishiwa. Kwa hiyo mambo kwanza ya Mungu ndio mbele. Mungu mbele, mambo mengine yote sasa ndio yanafuata. Yeah.
So in advice kwa vijana ambao bado wanajitafuta tafuta hawajajipata kama wewe, unawaambiaje?
Ya, mimi nafikiri kitu ambacho ningeongea ni kujituma na kuwa wapole na kuwa wavumilivu. Unajua katika safari ya muziki ya Kikristo, mi pia naimba najitegemea kama mwimbaji wa kujitegemea. Naimba hapa, mimi ndio nasimamia, mimi ndio mwalimu, lakini niko najitegemea pia. Na katika kazi hii kuna changamoto sana. Watu wanapigwa mawe, si mawe hati watakutupia jiwe, maneno. Unaelewa? Maneno. Kuna wale vivunja moyo, watakuvunja moyo. Lakini kwa sababu unataka kazi, utayasikia na yataingia na yanatoka.
Wewe una msimamo wako utakuwa ni ule ule. Kwa hiyo tusife moyo. Kama bado unajitafuta, kama bado una shauku ya kufanya kitu, we pambana, sikiliza moyo wako. Sikiliza moyo wako, kile moyo wako inataka kufanya, fanya kwa lengo nzuri, lakini si kwa lengo mbaya. Fanya. Hata nani akuje akukatishe tamaa, we endelea tu, kwa sababu matunda yanakujanga mbele, utasahau yote mabaya na maneno yote ambayo uliopitia.
Ndio umepitia.
Yeah.
So labda unaweza kutuambia pia ambayo sisi hatujui mambo na New Jerusalem Band. So unaweza kutuambia pia ni achievement gani ambayo mmekupata kupitia kazi ya Injili?
Sisi cha kwanza tumepata vitu vingi. Kwa vile tulianza, sasa hivi tuko na nyimbo zetu ziko YouTube. Ziko YouTube. Tulipata bahati ya kuimba na msanii. Okay, tumuite ni msanii lakini ni mwinjilisti wa Kristo ambaye anaitwa Kigusile Mulenda hapo Nairobi. Ya hiyo ni bahati tulipata kwa sababu huyo mtumishi ni mtumishi ambaye anajulikana na ni mtu wa Mungu. Tulimuomba na akatukubalia kwa roho moja, na kuna mafanikio mengi tumepata katika hii kazi ya so sio ati mpaka nitaje moja moja moja, hapana, lakini kuna vitu vingi tulipata vizuri na ambavyo vinaendeleza mpaka hii kundi ikue hivi gisi ilivyo.
Nakubali sana.
Yeah.
So kama audience ama fans ambao wanawakubali sana, ungetaka kujua New Jerusalem Band wanapatikanaje kwa social media accounts? So unawaambiaje ama watumie jina gani ili wapate kwa urahisi zaidi?
Okay, kwenye akaunti yetu ya YouTube tumia New Jerusalem Band Friends Church, utatupata hapo, utapata vitu vizuri viko hapo. Hapo kuna quality. Tulianza na quality ndogo tukapanda tukapanda mpaka kwa hii kiwango ambayo tuko nayo. Mtu ukiona utasema hapa hapa kuna kitu. Wewe mwenyewe tu macho yako na moyo wako utashuhudia, utasema hapa kuna kitu. Unajua kuna ile kitu ya kushawishiwa, lakini mtu mwenyewe akijishawishi anakuanga anakubaliana 100 kwa 100. Ukiona utajishawishi peke yako. Yeah.
So, kabla ya kufunga, unaweza kukumbusha tena audience pale kuwaambia tu siku, saa na mwezi na date ili wasisahau kabisa siku hiyo kuja kufika.
Ya siku hiyo itakuwa ni Sunday date 26, kwa Kiswahili 26 mwezi wa 4, saa 7 kamili hapa kwetu Friends Church K2 Zone 2 Block 2 pembeni ya Odwepe hapa kwa tanki. Ya ukifika hapa Odwepe mahali ya ndio ni makopo makopo makopo, utatupata hapo. Kuna gate wanaandika Friends Church, ni gate ya blue, utatupata tuko hapo siku hiyo.
Oh, wow, thank you for time and I appreciate that.
Asante sana.
Yeah, I'm your host D44 D41 Comfort 1 D Ben KRC Cape Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Makamera Nicola Jenson. See you next time.